Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania inasema taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na maafisa wa shirika la umeme nchini TANESCO linawashikilia watuhumiwa wawili. Wa kwanza ni Movin Joseph Mwahilo mwenye umri wa miaka 52, mfanyabiashara wa vifaa vya umeme, na Rehema Jamson Siilia mwenye umri wa miaka 42, mfanyabiashara wa chuma chakavu, mkazi wa Nzovwe, kwa tuhuma za kukutwa na miundombinu ya umeme na maji. Watuhumiwa walikamatwa Januari 2 mwaka huu 2025 katika operesheni ya pamoja iliyofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na maafisa wa shirika la umeme TANESCO kanda ya Nyanda za Juu Kusini katika eneo la uwanja wa ndege wa zamani mtaa wa Block T jijini Mbeya katika godown la mfanyabiashara Movin Joseph Mwahilo. Watuhumiwa walikutwa na vifaa mbalimbali vya umeme na maji, na baadhi ya vifaa hivyo ni vile vilivyofunguliwa kwenye miundombinu ya umeme, yaani transformer, na miundombinu ya maji ambayo imetambuliwa na maafisa wa TANESCO na mamlaka ya maji na usafi wa mazingira jijini Mbeya. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa wito kwa baadhi ya wananchi wenye tabia ya kuhujumu miundombinu ya nchi ikiwemo ya umeme na maji kuacha mara moja, kwani uhalifu hauna nafasi wala haulipi. Ni vyema wakafanya shughuli nyingine halali. Vitendo hivyo wanavyovifanya vinarudisha nyuma juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo jeshi la polisi litaendelea na operesheni hii na wale wote watakaobainika watachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria, ikiwepo kufikishwa mahakamani. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kupata habari zaidi.